Ndugu yangu. Asante.
Umemwona LG?
Nadhani inaonekana timu leo imeperform ndugu yangu. Unajua kwanza kusema hivi, sema timu iliyo perform na kupata magoli.
Ndio.
Tushazoea ile Simba ya papatu papatu. Ya papatu papatu. Lakini leo hii Simba imeonesha mpira. Mpira umechezwa, tuone kuweke draft. Mpira umechezwa nyuma, kati, mbele, goli. Hiyo ndio Simba.
Kwa hiyo wana Simba, hiki ambacho mmekipata leo ndio kile ambacho siku zote mmekuwa mkikipigia kelele.
Sisi tunahitaji furaha kaka. Hakuna mtu ambaye anahitaji maumivu.
Ndio.
Na ndio maana tukifungwa tunasema, tukidraw tunasemwa, na tukidraw watu sio sisi tu, mpaka waungwana wanatusema uongo uongo. Mwisho nimedraw hapa. Nadhani umeona kila shabiki wa Simba alitoka na hasira, anaumia, imekuwaje hivi, lakini leo hii ndugu yangu tumeshinda. Eti mmemshinda Mashujaa, kwani Mashujaa hizi nani? Si tumeshinda, tumeonesha mpira na mpira umeonekana. Leo hii hapa si tumempa mtu chuma mbili.
Lakini wenzenu wanasema wanawapigaga nyingi hao.
Kaka, sisi hatumwangalii mtu, tunaangalia kwetu. Tumechukua pointi 3 hatujachukua. Nijibu kwanza.
Umechukua?
Bas. Hayo mengine sasa kujua, kwa sababu ningefungwa sasa ungekuja kuniambia mbona mwenzenu alimfunga. Lakini sasa hivi nimeshinda, yule ameshinda kimpango wake, na mimi nimeshinda kwa nguvu ya wachezaji wangu na uongozi wangu.
Ndio. Sajili unazizungumziaje?
Sajili zangu mimi nzuri ndugu yangu. Siwezi kukaa nikaibeza sajili ya aina yoyote ile. Yoyote ile. Sajili yangu viongozi we wameona we.
Moja imeanza
Sibidi nimeweza kwanza kwa kwanza viongozi sifa zao wameona kilio chetu sisi. Nadhani wametuletea watu. Wametuletea watu. Wametuletea watu. Acha tufurahi kaka. Ufanye tarehe 1 uwepo.
Benjamin Mkapa.
Ufanye uwepo kiingilio 3000. Ufanye uwepo.
Wana Simba mnaelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Esperance.
Ndio.
Mchezo wa kwanza mmepoteza. Mkielekea katika mchezo huo na matumaini ni kuvuna pointi 9, na pointi 9 hizo zinaanzia kwa Esperance. Kwanza unauzungumziaje kuelekea katika mchezo huo?
Unajua tukizungumzia mpira sio kelele tena. Esperance ni wako vizuri. Na ndio maana sisi wametuadhibu. Lakini leo hii wanakuja katika uwanja wetu na sisi kwa maandalizi haya, kwa mwanzo huu ambao sisi tumeuonesha leo, na matumaini makubwa sana na timu yao. Na matumaini makubwa sana ataacha alama 3 pale Benjamin Mkapa. Asitake ataacha, akitaka ataacha pale Benjamin Mkapa kaka. Mwanzo mzuri umeonekana leo hii hapa Semuyu mtu kachuma pili. Maki leo hii ningefungwa kaka, nisingepata hizi punch za kuongea hivi. Ningepata wapi nguvu za kuongea ndugu yangu? Wapi ningepata? Lakini leo hii nimeonyesha kwamba wachezaji wangu wana kitu. Si unaelewa?
Ndio.
Wana kitu, yani sio sajili mpya, sio sajili wa zamani, wana kitu. Na ndio maana leo hii timu imeperform. Waarabu, narudi kwa Waarabu.
Ndio.
Narudi kwa Waarabu. Wataacha pointi 3 kaka, tarehe 1 utaniona. Niko humu tu, humu tu. Mimi naondoka kaka Robo.
Miongoni mwa kitu ambacho mara ya mwisho mlipocheza na Mtibwa ulikuwa unakilalamikia ni kukosekana kwa fitness kwa baadhi ya wachezaji wenu.
Kweli kweli kweli.
Leo katika mchezo wa leo umeona kwamba lile jambo kwamba ama lile tatizo la fitness bado lipo ama makocha wamejaribu kuliondoa?
Naweza nikasema kwamba halipo. Unaelewa? Naweza nikasema kwamba halipo, lakini siangalii kwa sababu nimecheza na Mashujaa. Si unaelewa? Kwa sababu mtu mmoja anasema kwa sababu amecheza na Mashujaa. Mashujaa ni timu. Ingetubishia pia nao tungesemwa. Si unaelewa? Walichokifanya kocha na uongozi kimeonekana kaka. Si unaelewa? Leo hii timu imeperform. Imeperform. Imeperform vile ambavyo sisi tunahitaji.
Ndio.
Nadhani umeona mpira ulivyokuwa unachezeka. Sio kuanzia kwa Duche ikienda kwa Simba hii, Simba hii. Tukutane tarehe 1 kwa Mwarabu. Yule sasa ndio kipimo kikubwa cha kusema kwamba tumesajili au tumesajiliwa. Si kwa tarehe 1, kwa sababu yule tukimnyosha kaka.
Kwa hiyo mpaka saizi hujajua kama umesajili au umesajili.
Mimi mpaka sasa hivi nimesajili. Sema kile kwa sababu yule ni mtu ambaye anacheza ligi za watu.
Ndio.
Sio unaelewa? Sisi tunataka watu wa tofauti tofauti. Hii kwa sababu ligi yetu tushaizoea.
Ndio.
Sio unaelewa? Ndio maana hata leo hii kuna wachezaji ambao wa Simba hawajacheza, hujawaona Mpanzu leo umemwona. So unaona? Lakini hiyo tarehe 1 ndio utaona sasa. Ndio utaona sasa kaka. Utaona Kwamba bwana yule Libasegwe kweli Aula kweli, si unaelewa?
Hali.
Kibabage kweli, Chama kweli, kwa sababu pale tunakutana na watu wenye heavy joint. Sisi tunaenda tunawalegeza wale, wanatuachia pointi 3 kaka, with or without. Tarehe 1
Kwa hiyo imani ya pointi 9 ipo pale pale.
kaka, ukiwa mtu wa mpira huwezi kukata tamaa, na mimi siwezi kukata tamaa kaka, kivyo vyote vile siwezi kukata tamaa. Pointi 9 ninazo na mechi hizi kaka, nikalili vizuri hizi mbili wapi, moja wapi?
Tatu. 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 Nyumbani. Ugenini.
Bas, labda nisikie vizuri, labda Mungu asitake, ila sio Simba Sport Club. Yani Simba Sport Club inahitaji haya matokeo kivyo vyote. Labda nisikize vizuri, ninukuu vizuri,
Mungu
labda Mungu asitake, ila sio Simba Sport Club kwa mpira huu, kwa wachezaji hawa kaka, kwa wachezaji hawa wewe taona mengi wewe, yajayo yanafurahisha.
Unawaambiaje wana Simba wenzio ambao msemaji Ahmed Ally alisema kwamba wenye roho nyepesi wabaki nyumbani? Leo mmepata ushindi, unawaambiaje wale ambao wenye mioyo mepesi na Simba yao?
Leo hii kwa Simba ilivyocheza, hata wale wenye nyoyo nyepesi ukienda kuwauliza atakwambia Simba imecheza vizuri.
Ndio.
Nisikize vizuri ndugu yangu mwandishi, hakuna shabiki yote ambaye anapenda maumivu.
Ndio.
Sio, unaelewa? Na ndio maana Simba ikifanya vibaya watu tunaenda nayo.
Ndio.
Ikifanya vizuri watu tunachekelea. Leo hii hata ukimfuata ule mtu ambaye alikuwa anasema Simba, bwana kaka yukoje? Leo atakwambia leo wachezaji wangu wamecheza vizuri hivi na hivi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuumia. Kwa hiyo mimi namuelewa yule ambaye anasema mimi Simba inanikereketa. Inamkereketa kila mtu na ushabiki wake kaka. Sawa. Ndio maana leo hii mimi unanioji.
Ndio.
Kuna mwingine ukimpelekea mic hawezi. Kila mtu na ushabiki. Sawa. Na ndio maana Ahmed alisemaje? Kama unaweza njoo, kama huwezi pumzika, kwa sababu unaweza ukaja ndio ile mwisho wa siku Simba imefanya vibaya, ukaletewa mic ukatukana wote. Sio, unaelewa? Hasa inakuipendezi. Sio, unaelewa? Mpira siku zote ukiwa mtu wa football, kaka mimi mchezaji mzuri sana mpira. Nadhani kama unaniona.
Ndio.
Sawa. Mpira siku zote na matokeo haya.
Matatu.
Kuna kushinda, kufungwa, kudraw. Hiyo vitu vyote kwa vyote uvijue. Ukiwa mtu wa mpira ukivijua hivyo, basi maumivu yote unapokea. Yote unapokea. Yaliyobakia ni kuongea, unatoa sumu, maisha mengine yanaendelea. Hii ni timu yetu mpaka ituue. Nasemaga mpaka ituue.
Kwa hiyo unawaalika Mkapa.
Alafu za kiingilio sasa. Sababu hatupendi vitu vya bure. Tumewekea 3000. Wewe utashinda 3000 kweli?
Hapana.
Kweli? Hata ukitembea kwa mguu tu kufika unalipa zako 3000 na kuangalia zako pale. Mnyama, mnyama, Simba, Simba, alafu tunyanyua pale. Ndugu yangu siku hiyo nakuomba uwepo.
Nitakuwepo.
Nakuomba uwepo.
Nitakuwepo.
Na nikishafunga sasa nitakuita njoo, njoo, njoo. Tunaanza na wewe kwa sababu hichi kitu ninachokwambia sisi tunaondoka naye with or without, kivyo vyote vile point 3 zitabaki hapa Tanzania kwa mnyama. Kaka mimi naondoka robo, labda Mungu asitake.
Shukrani sana.
Shukrani ndugu yangu.